Kama ulidhani kipindi kimeisha, pole, bado usiinuka kwenye kochi, kigoda, stuli, carpet. Kuna watu wana tabia kuangalia kipindi umekalia ndoo, kama umekalia stuli, umesimama mguu mmoja kama Masai, basi ukae tayari kwa ajili ya mada pili. Kangi tunaongelea nini?
Hivi unajua imani potofu kuhusu kukalia ndoo?
Ah, sijui.
Kwamba ukikalia ndoo ukipumulia eti nanasa kwenye maumbile yako ya nyuma.
Unakuwa mfupi. Mada ya pili tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni kweli kwamba sisi kama jamii tunachangia sana maharusi kuliko misiba?
Kwa nini?
Kwa sababu na je, ni kweli na ni kwa nini?
Je, ni kweli na kama ni
Kwa sababu nilikuwa nasoma budget ya msiba mmoja na nilikuwa nasoma budget ya harusi moja hivi kwamba unakuta suti ya bwana harusi ni 500,000 mpaka milioni 1. Lakini suti ya marehemu ni 60,000 mpaka 100,000. Unaona? Ukiangalia mlo ambao unatumika pale kwenye maharusi, mtu atakwambia budget ya chakula kitakuwa milioni 3 au milioni 4. Mlo wa msiba, budget ya chakula tumlipe mpishi 700,000.
kwa hiyo inaonekana kama vile hatuipi kuaga wale miili ya ndugu zetu tuliowapenda sana uzito kama kuonyesha sherehe yetu kwa
Kusafirisha maharusi ile motorcade yenyewe ile unakuta ina cost kama milioni 3. Mtu kakodisha X6 milioni 1, sijui magari ya kubeba nani nani, magari ya kubeba nani, milioni 3 inafika. Lakini unakuta budget ya kusafirisha marehemu, mtu akwambia watu wamechanga milioni 1 bwana, hebu tujichange, tujipige pige kidogo tuchange ifike laki.
safi. Tutaendelea kutupa budget lines. Brother, hii mada kwanza, unadhani ina ukweli kwamba wengi hatuchangii
Misiba.
kama ipasavyo?
Kuna uwezekano kuna ukweli, lakini tatizo lake ni kwamba bajeti ya harusi, kuna maandalizi ya kamati itatengenezwa, watu watafute fedha, wapange bajeti. Lakini msiba hauna taarifa, hauna kamati ya maandalizi. Ni kwamba ghafla kitu kimetokea, marehemu anatakiwa hifadhiwe, swala la wewe njoo, wewe changa, wewe changa. Kwa hiyo kupata michango kwamba tunahitaji kiasi fulani kutoka sana sana kwa wale ambao wanasafirisha, wataangalia usafiri, wataangalia gharama ya jeneza, kwa keep watu zile siku mbili tatu hapa mjini ili waende mkoani. Utakuta hicho ndio bajeti zinatofautiana, lakini vile vile la pili, tuseme madaraja ya watu, kwa sababu tayari nchi yetu imeshakuwa kwenye madaraja ya watu, matabaka yameshakuwepo.
Matabaka.
Kwa hiyo msiba wa mtu ambaye kipato chake ni cha chini kabisa, hata michango inakuwa chini kabisa. Hivyo hivyo kwa juu michango ni kubwa.
Lakini mama, nikuulize tu, haijawahi kutokea kwamba tunapata ndugu yule ambao unajua kabisa huyu ndugu ameumwa muda mrefu, amelazwa, imeshindikana, tunajua kabisa njia yake ni hii. Kweli kunakuwa hamnaga maandalizi yoyote?
Kusema kweli inakuwa hakuna.
Ni kosa hilo.
Hata mtu kama amezidiwa, huwezi kusema tupange bajeti ya marehemu wakati bado anapumua, hata kama imebakia dakika chache, haiwezekani yani. Kwa hiyo yani inabidi
Inabidi
Eti
uvumilie mwisho.
uvumilie mpaka mwisho.
tupange bajeti ya marehemu.
Haiwezekani.
Jamani.
Kwanza akijua huyo ndio
Kwa sababu unamchulia tu kufa, utaonekana wewe ndo mchawi, yani umemroga atataka afe.
ingekuwa mimi yani hapo ndo mnanipa nguvu ya kurudi.
Wanaita, wanasema uchuro.
Baba, mbona unacheka? Mbona unacheka kakangu?
Imenishangaza kwa kweli. Unajua utafiti za masuala ya ghafla ni ngumu kuzifanya, na hata nina uzoefu kidogo na mambo ya utafiti. Mambo ya kifo na harusi kwa kweli ni vitu viwili visivyofungamana, ni vitu viwili viko mbali kabisa. Huwezi kuzungumzia swala la kifo ukazungumzia na gharama, kwa sababu kifo ni ajali ile. Na watu wengi wanaamua kulitoa lile swala la kifo kwa sababu limetokea katika muda ule, ni tofauti na harusi na maandalizi, na mtu anajipanga, analeta hoji nawekwa mezani, watu wanakaa chini wanajaribu kubajeti. Kwa hiyo na ukilinganisha aina ya vifo, kuna watu wanakufa vijijini, hawana hata swala la gharama, haitumiki hata gharama ya shilingi moja, ni nguvu za wewe ambaye utajishughulisha katika mazishi na mambo mengine.
Chimba nini, beba, pika.
Wanachimba tu kaburi, shimo, wanambeba, wanamfukia, wanarudi, wanaangalia vyakula vilivyopo ndani ya familia, wanakula. Kwa hiyo cost inakuwa ni zero cost.
Wakati anasubiria kutimiza 40, kwa nini tusimchangie hizo siku?
Inategemea, unajua kuna watu wengine wanachukulia msiba ni kitu kile watazika
Gonga tena.
By the way,
basi, lakini hatuwezi kumchangia mtu alobakia pale na familia yake. Tukimchangia atafanyia hivi, atafanyia hivi, lakini harusi wanajua kabisa tutakula, tutakunywa, tutasherekea, tutafanya kila kitu.
tunakula tunakunywa.
Umeona eh? Ndio inavyokuwa katika mambo ya msiba.
Kwa kweli msiba ni kitu ambacho mtu hukitarajia.
Sawa.
Yeah. Lakini inapofika ile 40, kwa sababu unapomshtukiza mtu kama mtu fulani amekufa, huwezi kujua mfuko wake ukoje ndani.
Sawa.
Kwa hiyo kama nani mila na desturi za Watanzania, ikifika ile siku ya 40, basi kama watu ina maana kama wajiandae kuchangia ile familia. Kwa sababu kuna mwingine labda anakufa in case ni mtu ambaye ni mtu muhimu sana katika familia ambaye analea kila kitu.
Yes.
So mimi naona ikifika ile wakati wa 40, kwa sababu kila mtu anakuwa aware kwamba mtu fulani amefariki na ni nguzo ya familia. Basi watamchangia, yani wahakikishe kabisa kwamba 40 ikifika basi
Unadhani michango hiyo inaweza kaa sana bajeti ya maharusi yetu?
Actually inakuwa tofauti kwa sababu mtu anashindwa kuthamini utu, alafu anakuwa anashindwa kuelewa ubinadamu ni nini.
Hapo ndo mada yetu. Hapo ndo mada yetu. Shusha watu afu mada iendelee. Tumerudi, tumeshusha watu na mada tunaendelea kuijadili, tunaangalia je, kwa nini au je ni kweli watu wanachangia zaidi harusi kuliko misiba? Hata ile concept ambayo tunajaribu kuintroduce hapa, ili wazo watu kidogo ndio tunaanza kuingia kwamba kama tunaweza kuchangia maharusi hela nyingi ambazo zinaenda kupotea siku moja au sembuse tusiwachangie maharusi ambao hela kama hiyo. Kwa mfano, I mean, wafiwa tuwachangie elfu milioni 50 hiyo hiyo.
Maharusi, no, msiba.
Na kama msiba utakuwa milioni 5, unaachia watoto milioni 45, itaenda kwenye elimu, itaweza kuwasaidia kusurvive.
Itamsaidia yule mama mjane ambaye ameachwa pale au yule baba kuweza kuelewa watoto wake.
Mama yangu shangazi mkubwa, wewe unaonaje?
Kubadilisha mfumo inakuwa ni ngumu kati ya msiba na harusi. Kwa sababu msiba ukitokea, asilimia kubwa hachangii yule mfiwa. Wanachanga kwa ajili ya kusafirisha na kwa ajili ya watu kula pale wanamaliza. Lakini sio kwamba kuna malengo ya kusema kwamba tuwasaidie hawa wanaobaki ili waje kuwezeshwa baadaye.
Lakini kwenye harusi umeona kuna zawadi.
Harusi kuna zawadi.
Zawadi mpaka milioni 10 anafika.
Mtu anatoa hivyo kwenye harusi anasemaje? Nafanya hivyo kwa sababu na mimi kesho kutwa nitapewa mwanangu akiolewa.
Lakini pia kesho kutwa utafiwa na wewe pia.
Hilo la kufiwa hawaliweki mbele. Unaona? Unajua wengi kufa hatuweki mbele kama maharusi. Hilo ndio tatizo.
Labda kubadilisha mfumo inaweza ikawa afadhali kidogo kuliko kuna nini tu kupendelea upande mmoja.
Okay. Kibadilishwe nini labda haswa? Kwamba na misiba iweje na
Ani kwa nani kwa sijui sasa tuseme kwa vile misiba haina taarifa tofauti na harusi. Harusi mara tu wataweka sijui nani vikao vya harusi. Msiba unaga taarifa.
Taarifa ni unapoambiwa umefiwa. Kwa hiyo na mwaka mzima baada ya ile taarifa kuchanga.
Sasa sipa inapotokea inategemea mifuko ya watu kama ipoje ndani mwao.
Wakati wa kucheka na kona ya comedy umefika. Kuna nini leo kwenye comedy kona ya Mau?
Hapa ndo mchango wenu nyinyi? Ndio. Wote? Hapa si simu ya kwako?
Ya kwangu ndio.
400,000.
Inakuhusu.
Sasa mnakuja na miduda ya gharama msibani? Kwa sababu haiwezekani mbebe vitu vya gharama alafu kwenye mchango hapa naangalia mchango haba. Alafu eti nimetoka kwa barazani kuna midume ya shoka ipo kama John Cena ipo 9 inaenda inanipa mibu.
Sio mbaya kakaangu, kwani umetuzidi shilingi 100 tu.
Nyinyi ni wahudhuriaji wazuri sana wa kwenye nani? Kwenye shughuli za sherehe. Namuona huyu mama. Huyu amekaa kimya kwa sababu anajua tumegongana wapi. Nimemkuta kwenye kigodoro anaserebuka.
Kaka tafadhali. Sasa mambo ya kigodoro na msiba inahusiana nini? Wakati kigodoro miezi mitatu kabla unapata taarifa.
Kitu chonacho mimi nimetoa 200 ujue kubwa wewe kaka wewe.
Shika 200 yako.
Unataka kufanyaje?
Sitaki swali wala jibu. Shika 200 yako. Shika.
Vipi? Lete bwana.
Wewe umetoa shilingi ngapi?
150.
150. Shika hii 200, 100 hii na 50 50 utampa huyo 50.
Wewe aliyokuambia mimi nimetoa shilingi 50 nani?
Afu nyinyi ndo wale design wale watu wanaoenda kwenye sherehe, eti kwenye sherehe. Wanaenda kwenye misiba wakiwa na picha ya wali samaki vichwani.
Subiri. Marehemu ukoje naye?
Mpwa.
Wewe unafanya kazi gani?
Kuli. Godfath Band nyinyi.
Tuko msibani jamani.
Samahani mama.
Comedy tumeiona, Samada inaendelea. Nzuri.
Suluhisho unasema tuweke usawa.
Weke usawa kwamba kama unaweza kuchangia harusi shilingi 50,000 au 100,000, basi na msiba uchangie shilingi 50,000 au 100,000.
Ni kuangalia tu matabaka ya watu. Watu wasibezi sana kwenye maharusi, kwa sababu kwenye maharusi wanabezi sana kuangalia vile vitu wanavyotaka kuifanya, lakini msiba hawaviangalii vile vitu. Lakini sasa waangalie kama wana uwezo wa kuchangia kwenye msiba, wachangie msiba mzito, wachangie hela nzito, kwamba mbona kwenye misiba mingine wanachangia. Kwa Kanumba watu walichangia muda mrefu, kwa huyu nani walichangia muda mrefu, kwa Nyerere walichangia muda mrefu. Kwa hiyo msiba wowote utotokea, wachangie kwa ule muda unaotakiwa, kwa sababu bado siku zinakuwepo. Mtu hawezi kufa siku hiyo hiyo akazikwa siku hiyo hiyo.
Shusha watu alafu mada endelee. Tumerudi, tumeshusha watu, tunapata suluhisho mbili tatu za mwisho alafu tunafunga mada yetu. Dada, suluhisho unasemaje sasa?
Tufikie mahali tubadilike. Yaani nikitoa tu mfano, sisi mitaani niliyowahi kukaa. Huku Makumbusho nimekaa na Tegeta huko nimekaa. Daftari la mtaani shilingi ngapi? 500 500. Kote 500 500, na mtu anapita na sahani, sinia, chenji chenji 100 100 zinawekwa humo. Ndio mchango wa msiba.
Tumefika mwisho wa mada kake. Hii mada kwa kweli binadamu, mimi nasema binadamu tuna dini lakini hatuna imani. Ndio maana kila siku nasema tuna dini, tuna imani, tunafundishwa kupenda jirani yako kama nafsi. Pende Mungu, mtafute Mungu, onesha mfano, pende jirani yako. Lakini in practice tunachagua tutampenda jirani kwenye kuchanga maharusi, kwenye kucheza, kushangilia, lakini kumpenda kwenye kuisha ataishi maisha gani baada ya mke wake au mume wake kuondoka kwa kuchanga, hapana. Mtu anatafuta ile change kwenye wallet yake, hela ndogo 500 ndo anaweka kwenye sahani.
Tena anashika.
Lakini kwenye harusi au kwenye minada au nini, milioni 1, mzee Kijo milioni 1, mzee Mushi, mzee, unaelewa. Kwa hiyo hiyo mimi nadhani tatizo kidogo. Thank you.
Unajua Dani, ndio maana unasema sisi wanadamu tuna unafiki sana. Kwa sababu kwenye harusi unataka kushow off kwamba mimi fulani na uwezo wa kutoa sio chini ya 100,000. Kwa hiyo hata kama kadi ndakuja ni kadi single, mimi natoa 500,000 au milioni. Unaona? Lakini unasahau kwamba kwenye harusi ile budget ya 50,000 ambayo umeitenga wewe 30 au milioni ile budget unayotenga milioni 15 au milioni 30 ni ya siku moja tu. Unaona? At the end of the day mmekaa yeah, asubuhi unaamka huko hivi.
Fikiria hiyo milioni 30 wangepewa mjane na watoto wake.
Sasa unasahau kwamba kuna watoto ambao wameachwa, baba zao, wazazi wao wamefariki, iwe ni mama iwe ni baba, wameachwa. Unaona? Na siku hizi unajua maisha yamekuwa magumu. Kuna kauli mtaani inasema hamna mtu atakulelea mwanao. Unaona, ni ngumu sana mtu kulelea mwanao. Lakini sasa ile hela au watoto wafunguliwe fixed deposit account, wanaenda shule kama kawaida. Mwisho wa term walimu wanachukua zile hela. Unaona? Au jitolee kulipia ada mtoto mmoja mwaka mmoja.
Yes.
Itakusaidia hata mwenyewe yule mtoto anaposema mimi Daniel nimesomeshwa na fulani, unapata karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu
Sawa kabisa. Tunafika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini kabla kuondoka tukutane na Shabani Pana Kilima tukisema na kesho kwenye Buzz Pop.
Karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tupo Bagamoyo na mada yetu ijayo inasema, je, wakazi wa Bagamoyo wamefanya nini kuhusu kupiga vita mimba za utotoni? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya wananchi.
Jitihada mimi naona zifuatiliwi kwa sababu kila kukicha elimu inatoka ya kuhusu mimba za utotoni, lakini naona zifuatiliwi. Unakuta watoto wadogo wanaolewa umri mdogo na wazazi wanaridhia wenyewe.
Wa kwanza wapunguze vigodoro.
Ni kuondoa zana kama za zamani, kuozesha mabinti wakati wa umri mdogo.
Kwa kweli bwana, Bagamoyo kwetu bado hakuna kuzuia mimba za utotoni. Wapo watoto wengi wanapata mimba umri mdogo kuanzia 13, 14, tunaona wana watoto kibao.
Buzz Pop tumeiona, tumepata kukutana na Shabani Pana Kilima, sasa kuna urefu wa kipindi cha Minibuzz kijacho kama ilivyodokezewa hapo. Pia tuko kwenye mitandao ya kijamii
kama Facebook, Twitter na YouTube. Wazalendo wote, Watanzania wote, watumishi wote, karibuni tujiunge kwenye mitandao yetu ya kijamii
kama Facebook, tutafute Minibuzz Tanzania, utuadu rafiki yetu. Pia YouTube, kama umekosa kipindi chochote una search Minibuzz Tanzania au Daniel Kijo au Big Roboto au Mao au Kanki kama tag na utatupata. Pia tuko kwenye huduma ya mobile ambayo inakuwezesha kupitia simu yako mkononi kupata vipindi vya Minibuzz pale uone kama video. Cha kufanya kujisajili, nenda kwenye sehemu ya kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, alafu baada hapo itakuja menu ndefu, chagua toa hoja pale, na kwa shilingi 100 tu utapata clips na video za comedies za behind the scene na mambo mengi kutoka Minibuzz. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.